Tunachotakiwa sisi wana Bomba Mbili ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lisha Songea. Bomba Mbili hii ya leo sio ile ya jana. Ahadi zote tulizozitoa tumezitimiza. Sasa hivi kwenda mjini unateleza tu.
Piga makofi, piga makofi hapo. Safi kabisa.
Barabara ya lami, daraja nzuri zenye taa.
Ndio.
Shilingi milioni 518 zimetumika pale. Kila shule ya msingi na shule ya sekondari hapa Bomba Mbili imepata madarasa, imepata vyoo na imepata maji.
Piga makofi hapo.
Kila mwaka kwenye ngazi ya kata zinakwenda milioni 20. Huu ni uongozi thabiti wa huyu mwanamke shupavu. Tumuunge mkono rais huyu, mwanamke wa kwanza hapa Tanzania. Na huku nyuma tulijenga mengine 10. Kwa hiyo jumla madarasa 7 na matundu 13 ya vyoo. Jipigieni makofi. Haya ni matunda ya maamuzi yenu mlioifanya mwaka 2020.
Leo hii amekuja kata ya Bomba Mbili. Mheshimiwa, tukushukuru sana. Awamu ya kwanza nilikuwa nakusumbua sana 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 kuhusu barabara ya Merikebu. Ulihangaika tukapatiwa pesa milioni 518. Barabara sasa imejengwa na imeshaanza kutumika, ina taa na pia kuna daraja bora sana limejengwa pale. Tuseme tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kata hii ya Bomba Mbili, hususan sekondari yetu ya Bomba Mbili, kulikuwa kuna uhaba sana wa madarasa. Wanafunzi walikuwa wengi, madarasa ni machache. Lakini pia nilipokuwa nakusumbua Mheshimiwa Mbunge, ulijitahidi sana kunisaidia mpaka sasa katika sekondari yetu ya Bomba Mbili, awamu ya kwanza tulijenga madarasa 5, awamu ya pili tukajenga madarasa 2, awamu ya tatu pia tumejenga madarasa 7, ambako jumla ukijumlisha 5 jumlisha 2 unapata ngapi? 7 jumlisha 7 unapata ngapi? Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka miwili na kidogo, Mheshimiwa Waziri, katika sekondari yetu ya Bomba Mbili umetujengea madarasa 14. Lakini pamoja kuishia hapo, katika sekondari yetu pia Bomba Mbili niliomba tujengewe maabara. Tumejengewa maabara Mheshimiwa.